Utaridi umealikwa nchini Iraq kushuhudia tukio linalojulikana kama tukio la bahari la mahujaji. Tukio hili ni tukio adhimu na kubwa zaidi duniani ambalo kwa mara nyingi sisi huwa hatulihisi wala hatulijui. Tukio ni tukio la 40 na hizi ndizo nukta tatu kuu ambazo tunataka kukubainishia katika utaridi wako wa hii leo. Watu hawa milioni 20 wanatoka kutoka nchi 70 tofauti tofauti, zikiwemo nchi za Afrika kama vile Kenya, Tanzania, Uganda, Afrika Kusini na nchi nyingine za Afrika. La kustaajabisha zaidi, ambayo ni nukta ya pili, ni kwamba watu hawa wanaopita zaidi ya milioni 20 kwa wiki 2 wanakuwa ni wenye kula, kunywa, kulala, kutibiwa bure bila kutoa pesa yoyote. Hii inaashiria ukarimu mkubwa wa tukio hili. Je, inawezekana watu milioni 20 wale wanywe na watibiwe bure? Naam, inawezekana, na sisi imebidi tuje ili kushuhudia ukweli huu. Nukta ya tatu na ya mwisho ni kwamba tukio hili na watu hawa zaidi ya milioni 20 wametoka kupinga dhulma, kwani wanamuiga mjukuu wa Mtume Muhammad ambaye ni mjukuu wa Mtume wa Uislamu anayejulikana kama Imam Hussein. Ndipo unapoona Waislamu wa madhehebu yote wanashiriki katika matembezi haya. Pamoja nayo tumekutana na Wakristo pia wameungana nao wakisema ya kwamba sisi tunaungana kupinga dhulma, na mwaka huu dhulma wanaoipinga sana ni dhulma wanaofanyiwa ndugu zetu wa Palestina katika nchi yao na utawala ghasibu wa Kizayuni kuwaua na kufanya mauaji ya halaiki. Kwa hivyo watu milioni 22 kuendelea, wote wametoka kwa sauti moja wakisema la, hatutaki dhulma, dunia iishe. Hizi ndizo nukta tatu. Ungana nasi katika video ambazo zitakazofuata, tutaweza kujadili baadhi ya nukta zingine kadri tunavyozidi kujifunza katika masira haya. Fi amani la.